إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma huu, naye si mwingine ni kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama inavyopasa kuhusia nafsi yangu mie kuna swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo wale ambao watakaoshikamana na swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio watakaofaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, huwasia ambao utawakwani ninyi pamoja na kuhusia nafsi yangu mie ni wasia ambao ulitangulia huko kabla ya kutumwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: walaqad wasayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika sisi tumewahusia wale waliotangulia katika kitabu kabla ya ninyi, waliokutangulieni kuna kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nanyi pia tumewahusia kuna kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa inapaswa si mimi na wewe kushikamana na yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tuwe ni wenye kushikamana nayo, tuwe ni wenye kulazimikiana nayo, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza tuwe ni wenye kukatazika nayo. Ndugu zangu katika imani, basi ikiwa tutaishi katika mfumo huo, basi sisi ndio tutakuwa tumeishi katika maana halisi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala yote na kujiepusha na yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. Hii ndio maana halisi ya ucha Mungu, ndugu zangu katika imani. Ama ndugu zangu katika imani, wasia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Jumaa hii ya leo bora, tutatazama misingi mitatu ambayo ni asili ya makosa ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa amefanya kosa, ile kosa lolote litakapokuwa, ima liwe dogo au liwe kubwa, ukilichunguza kwa undani zaidi, unaweza ukajikuta likarudi katika hii misingi mitatu. Ndugu zangu katika imani, misingi hiyo, msingi wa kwanza ambao mwanadamu anaweza kufanya kosa, ukitazama na ukimuuliza kwa undani zaidi, unaweza ukajikuta limerudi katika hii misingi mitatu. Msingi wa kwanza, ndugu zangu katika imani, alkibru, kiburi. Huu ni msingi wa kwanza, ndugu zangu katika imani. Ama al-aslu thani, ama msingi wa pili, alhirsu, pupa. Wa ama al-aslu thalithu, ama msingi wa tatu, alhasad. Hasad, ndugu zangu katika imani. Kwa mwanadamu atakapokuwa amefanya kosa, vyovyote itakavyokuwa lile kosa lilivyo, ukilitazama lazima utarejea katika Zangu katika imani, tukianza na msingi wa kwanza ambao alkibru ni kiburi, ndugu zangu katika imani. Huu ni msingi ambao ikiwa mwanadamu atajipamba nao, akajipamba na sifa ya kiburi, ima kiburi kikampata katika wakati fulani, inaweza kumpelekea mwanadamu huyu kuingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ameingia katika maangamivu yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kiburi, dhambi ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusia akasema ni kiburi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Baqara, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema kumbukeni pindi tuliposema kumwambia Adam, kwa malaika kwa wamsujudie Adam, wakasujudu isipokuwa Ibilisi laanatullahi alayhi, aba imtanaa, akakataa kumsujudia huyu Adam, wastakbara, na akawa kiburi na kujiona yeye ndiye bora, na akasema maneno kwamba mimi ni bora kuliko huyu Adam. Kwa ndugu zangu katika imani, kiburi kinampelekea mwanadamu kuweza kuingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ima inaweza ikawa jambo la haki, mtu akafikisha haki mbele yako, lakini kwa sababu hiyo haki unaitazama nani kaileta kwako, kwa sababu huyu mtu ameleta haki hii ni mtu fakiri, ni mtu asiokuwa na uwezo, huwezi kumsikiliza, ikawa ile haki yako ukaipuuza. Au anataka zungumza hata kijana wako, mtoto wako, kadhalika na mwingineyo, ni bali yeye hana lolote wala chochote kile, ikawa ni sababu ya wewe kumdharau, ikawa ni sababu ya kupata ile haki kwa sababu ya kujiona ni bora. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, mbora aliyekuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mwenye kushikamana na sifa ya ucha Mungu, huyo ndio bora, ndugu zangu katika imani. Ima mtu akapata kiburi katika elimu, labda Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu, amemruzuku elimu, akawa na elimu kuwashinda wenzie, au kuna mtu fulani katika sehemu yeye ana elimu kumshinda mwenzie, basi ile elimu yake kusema aitumie katika manufaa kuwanufaisha watu, basi yeye akaitumia katika sehemu ya kuwadharau watu, ikawa ni sababu yeye kuingia katika maangamivu na kuingia katika makosa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ima mtu mwingine ala kulli hali, katika sekta yote ile, katika nyanza aina yote ile, huenda mtu akapewa cheo au akawa na hadhi kuliko watu fulani, ikawa yeye katika ile hadhi akishajiona mimi hapa ni mrefu kuliko wenzie, yakajiona ni mrefu kuliko wenzie, mimi ni mrefu kuliko wengine, ikawa ni sababu yeye kuleta kiburi na dharau na kaishu na kadhalika kuyalaa, ikawa yeye akaleta mambo hayo, ikawa ni sababu yeye kuingia katika maangamivu. Allah hakuruzuku mali sababu katika imani, mwenzako hapati mali, hakupa Allah kuruzuku mali kama zinazowewe wewe ukazitumia zile mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuruzuku, ikawa ni sababu ya wewe kuletea dharau na jeuri, ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika kiburi, ukatoka katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofanya Adam, kama subhanallah, kama alivyofanya Ibilisi laanatullahi alayhi kumfanyia baba yetu Adam, na katika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia msujudie Adam, kwa sababu yeye alijiona Ibilisi huyu ni bora kuliko mwanadamu, akawa mimi siwezi kumsujudia huyu Adam. Hiki ni kiburi. Kwa nini nimsikilize huyu, nimsujudie huyu Adam? Itakuwaje wakati mimi ni bora kuliko huyu Adam? Akawa amekataa kumsujudia Adam, ikawa ni sababu ya yeye kutoka katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika imani, huu ni msingi ambao ni wa kwanza mwanadamu anafanya kosa, ikawa yeye ni sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kusieni kwa mara nyingine kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kushikamana na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza kwenye kukatazika nayo. Ama ndugu zangu katika imani, tukiendelea na hotuba yetu ya kuzungumzia misingi ya makosa ambayo mwanadamu anaweza kaifanya akayafanya haya makosa yakarejea katika hii misingi, asili yake inatokea katika misingi hii, ambayo tumeona msingi wa kwanza ni kiburi. Kiburi, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kiburi hiki kimewafanya watu waonekane si lolote chochote. Anaweza kaja mtu hapa kuzungumza maneno yaliyokuwa ya haki kabisa, ila kwa sababu yeye uwezo wake ni mdogo au ametoka katika familia isiyokuwa na uwezo, katika familia dhalili, ikawa ni sababu ya yeye kutokusikilizwa na kutokupewa haki. Ndugu zangu katika imani, haki inapokuja, mtu anapokuwa katika haki, tusitazame imetoka kwa nani, midhali ni haki, tunapaswa sisi kushikamana nayo hiyo haki. Ikitokea haki hiyo imetoka kwa mtu ambaye ni fakiri, chukue. Ikitokea imetoka kwa mtu ambaye ana uwezo, chukue. Lakini sisi tuko tayari kumuona, kumtanguliza thamani mtu yule mwenye uwezo kuliko huyu mtu ambaye hana uwezo, kwa sababu yeye ni fakiri au kwa sababu yeye ni kadha na kadha, au kwa sababu yeye ana elimu au kwa sababu yeye kadha. Kadhalika mtihani mwingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini baadhi ya watu, anaweza kaja labda sheikh au mtu ambaye ana Allah Subhanahu wa Ta'ala kamruzuku, lakini ana marefu sehemu fulani katika labda elimu na dawa, anachokizungumza ni haki, lakini kwa sababu leo nani anazungumza shekhe fulani. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kiburi alichokifanya Ibilisi laanatullahi alayhi. Yupo shekhe nani leo? Shekhe fulani atakuwa ana muhadhara sehemu fulani. Yule bwana kwa sababu gani? Hiki ni kiburi. Anachokizungumza ni haki. Huenda akazungumza neno ambalo litakufaidisha wewe hapa duniani na kesho akhera. Pia huenda akazungumza neno ambalo litaikumbusha nafsi yako mauti, au litaikumbusha nafsi yako chochote kinakunufaisha hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu katika imani, ama al-aslu thani, msingi uliokuwa pili, alhirsu, pupa. Vipi mtu kupupia inampelekea mtu kuwa kuingia katika makosa? Ndugu zangu katika imani, yes, mtu anaweza kawa na pupa ikampeleka katika makosa, akapupia zaidi, ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika makosa, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikukumbushe kisa kimoja cha baba yetu Adam huyu alayhi salatu wassalam, pamoja na mkewe baba yetu Hawa, pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia qulna li Adam iskunu anta wa zawjuka fil janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia pindi aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi Adam na mke wake waishi wapi? Peponi, waishi wakula minha ragadan haythu shi'tuma. Pia akawaambia wale vile watakavyo wafanye nini, lakini akawaambia wala taqrabu hadhihi shajara, wala msikurubie nini huu mti. Lakini kukaja kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea habari zao sana za Qur'ani, kumekuja mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akafika huko mpaka shetani akaja kuwachezea, ikaja akawatelezesha, wakawa wameingia kukurubia ule mti, ikawa ni sababu ile pupa ikawapelekea wao kutoka katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni pupa, walifanya pupa ikawa ni sababu ya wao kutoka katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pupa inaweza kupelekea mtu kutoka kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima sio hata katika sehemu fulani tumewekeana shuruti, sababu almuslimuna ala shuruti, Waislamu tunaishi kwa sheria sisi tunakubaliana, maadamu hazihalifu kitabu Allah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tumekubaliana sheria fulani, bwana, mipaka yetu mtu asifanye hivi, lakini Imeenda mtu akafanya pupa, akataka kufika kule ambapo hastahili kufika, huko si kwako, wewe usitulie hapa. Au mfano kwa hai katika chuo chetu hiki cha Mahdi ya Imam Shafi'i rahimahullah alayhi, Allah akihifadhi na zidi kikipa umri mrefu. Kuna sheria kama za wanafunzi, mwanafunzi asipite katika huu mlango mpaka muda fulani, lakini mwanafunzi katokea sikadari labda akafanya pupa, kama tunavyoona kuna fence, akaja akaruka fence, huyu kafanya pupa mpaka ile pupa imefanya ingie katika yale makosa. Laiti kama angetulizana ule muda ungefika na angepita hapo kwa usalama, kwa sababu ana makosa. Hata kwa sababu katika huu ni mfano ambao mtu ulikuwa hai. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia katika pupa, anaweza kafanya pupa ikampelekea katika makosa. Kwa hiyo ile pupa inaweza kukutoa katika yale malengo, kama alivyosema Imam Sheikh Al-Uthaymeen, anasema man istajala shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mtu anataka kitu kabla ya muda wake, ile pupa akikupia, anaweza kapewa adhabu, ataadhibiwa kwa kunyima kile kitu, ima asifanikiwe. Mtu akakupia, labda mtu akakupia akawa tamaa ya mali, baba yangu ana mali, akaamua muue baba yake ili apate mali. Adhabu yake ya mtu huyu katika sheria ya Uislamu, mtu huyo hataki kurithi kwa sababu kashamua baba yake. Lengo ameamua apate nini? Mali. Hawezi kupata ule urithi, kapata kaingia katika makosa, kumbe ile mtu katika makosa, kipya kile kitu alikuwa kikihitajia amekikosa. Au mtu kama akamusia, mimi nikifa utachukua gari langu. Hasa amekufa yule mtu, kwa sababu yule mtu kabla hajafa akasema gari hii nitaichukua, hii nitaipata, acha nifanyie figisu ili nimuue haraka. Ikifahamika sheria ya Uislamu, kile kitu hakipati na wala hakitambui. Huu ndio msingi wa pili, ndugu zangu katika imani. Pupa inampeleka mtu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pupa inampeleka mtu kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu katika imani, msingi wa tatu na wa mwisho, alhasad. Hasad, ndugu zangu katika imani, hasadi imetawala kwa watu sana, ndugu zangu katika imani, imetutawala katika vifua vyetu. Hakuna mtu ambaye anatamani mwenzie aje afanikiwe kama yeye. Hakuna mtu ambaye anatamani kwamba fulani na mimi muone amefika katika daraja fulani, ima la kielimu au katika uwezo fulani. Kila mmoja anatamani yeye kama yeye nafsi yake ndiyo ifikie daraja. Ndugu zangu katika imani, ni wachache sana ambao wanatamani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe na wenzie katika ile daraja aliyokuwa nayo. Katika imani, hasadi. Na kuna ambaye anatamani ile neema ya fulani imuondokee, hata kama isimwendee. Alikuja mtu fulani, kwa nini yapata? Kwani yeye nani? Alikuja mtu iondoke, kwa nini fulani? Hiyo ni nini? Ni hasadi, ndugu zangu katika imani. Hasadi itakupelekea wewe kumfanyia mtu huyu uadui ulio mkubwa. Ima unaweza ukamuondosha kabisa duniani, kwa sababu hasadi itakuingia moyoni, utaweka vifundo, utamuona kama jamaa kuona kama anafanikiwa, kila kitu jambo lafanikiwa. Muombee dua ndugu zangu katika imani. Tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenzie atakupa neema hii na wewe utakupa neema hii. Kitaka kutambua neema, mtazame aliyoko chini yako, usitazame aliyoko juu yako, ima katika sekta ya aina yoyote ile, ima kazini, ima kipato cha pesa, ima elimu kadhalika. Wewe mtazame aliyoko chini yako, mtazame aliyoko chini yako. Ikiwa mimi ni kuifikia aliyoko chini yako kwa vipi? Tazama aliyoko chini yako, usianze kutazama aliyoko juu yako na kuanza kumhusudu. Kwa nini jamaa afanye hivi? Kwa nini yeye apate hivi? Ndugu zangu katika imani, hasadi ni jambo ambalo linatupelekea sisi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutajaa maneno moyo, tutazungumza fulani kapata, fulani kadha, fulani kadha, mwisho wa siku nenda kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu anaweza kaona fulani anamiliki kitu fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalia neema fulani, ile neema Useme muombe dua na mimi Allah au aombe dua na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie niwe kama fulani. Yeye anaomba dua zimuondokee zile neema, au anaomba dua, ah, kwani fulani apate, zitoke hizi neema, zihamie sehemu nyingine. Kwa hasadi, kuna ambaye anatamani neema imuondokee mtu hata kama yeye asipate, lakini kuna ambaye anatamani ile neema itoke kwa yule ije kwake. Hii hasadi, ndugu zangu katika imani, hasadi ya namna hii haifai. Ukitaka muonea mtu wivu, muonee wivu ni manufaa. Kwa nini fulani amefika hapa na mimi ngoja nipambane niweze kufika kama pale nilipofika. Uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia nitaweza kufika sehemu niliyofika. Lakini usimuonee hasadi ambayo wewe utatamani neema aliyokuwa nayo kwamba imuondoke, ima ije kwako au yote muikose muwe sawa. Huo sio Uislamu, huo sio Uislamu. Na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapomuona mwenzako anafanikiwa, mwombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kufanikisha zaidi, kwa sababu hata dua yako unapomwombea, kumbuka malaika wao wanakuombea amin, wa anta kadhalika, na wewe pia ukiwa hivyo mfano wako. Hasa wewe kumwombea tu mwenzako Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie zaidi. Wewe unaombewa na malaika ambao la yaasuna Allah, hawasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yafaluna ma yu'marun, wanafanya yale ambayo wanaamrishwa. Yaani wewe kumwambia mwenzie, mashaallah, Allah afanyie pesa ndugu yangu sasa hivi, mashaallah, kanunua gari, mashaallah, Allah amfanyie pesa aweze kufika daraja nyingine iliyokuwa juu zaidi. Malaika wanakuitikia amin, na wao wanakwambia ndio, mfano wako wewe hivyo hivyo, lakini unataka ukifanya hivyo unaona unaenda kumnufaisha. Kumbe wewe ile dua yako wewe ikaje kunufaisha zaidi kumwambia yule wewe kunufaika zaidi, kwa sababu malaika washakuitikia amin na wewe hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, tuache vifungo, tuache hasadi zisizokuwa za kueleweka, ndugu zangu katika imani. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikemea jambo la hasadi, sema iyyakum wal hasad, jiepusheni, kaeni mbali kabisa na hasadi, kaeni mbali kabisa, msiwe kaeni mbali, kwa sababu tunasema tujiepushe, tukae mbali na hasadi, kuwahusudu watu katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawaruzuku, kawajalia, kadhalika na mengineyo. Ukiona wewe Allah kujalia hiki, basi kuwa ni mwenye kushukuru, kun abdan shakura, kuwa ni mja mwenye kushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa haya niliyozungumza, hii misingi mitatu, kila mmoja tafakari anapofanya kosa, wapi kosa lake limetoka. Ima limetoka katika kiburi, kiburi ambacho kilimpelekea Ibilisi kulaniwa, na wewe ukajipamba na sifa hiyo, au mtu huyu amefanya kosa limemtokea katika hirsu, kupupia vitu kabla ndani, haraka haraka, bwana tulie wewe. Inaweza kuwa jambo la kheri, lakini muda mwingine ukafanya mtukane mtu atukane Allah subhanahu wa ta'ala.